Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Naam, yambo unasikiliza ni Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, tarehe 7 za mwezi wa pili 2026, na mimi ni ndugu yako the one and only town DJP Baba la Baba mzee wa Ngwasuma, Rajab Wakili Kabonga the one man army kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Tunashukuru sana kwa wote ambao wako nazidi kuonesha moyo wa kuendelea kwa pamoja na sisi kwa njia moja ama nyingine, na pia kwa kushiriki katika operation yetu ya kuweza kutafuta drone. Imekuwa ni jambo la heri sana. Nashukuru sana kwa wote ambao wameweza kuonyesha ile nia. Ishide Kizenga Tembe, big up sana. King Sele Kizabi Ayeba Mashaka Yamba Delone Buto Tobiano Kilimamao mzee wa state ya Maine, da Feza da Letesha da Asha da Arwin Ankisi Kandeke ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam. Wako wengi kabisa ambao wameonyesha na ushirikiano mzuri pamoja na Baraka1 TV. Ubalozi wa Marekani baada ya kusema we have more sanctions kwa Kagame, hatimaye wameweza kuremove embassy ya Amerika Kigali na kutaka makampuni yote ya kibiashara Kigali ya Kimarekani iweze kuondoka. Kwa hiyo wanarudia DRC. Pigo kubwa sana kwa Mr. Skeleton. Ukiachana na hiyo, M23 ambao wanajaribu kupenyeza na kuzunguruka. Kuna ujumbe, kuna message ziko zinasirkulia. Oh, M23 wanazunguruka, wanataka kupita chini ya Kiliba Ondes ili waje watake vile Uvira. Wanasema hivyo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba Red Tabara wameshashuka, wako deja maeneo ya plain ya Ruzizi, mabilima mbalimbali, wakiwa wako wanavize sasa Burundi. Si ndio yemba tulikuwa tunasema kila siku. Ndio hii. Ndio maana mjue kwamba chungu ya shetani haikuwagi na mfuniko. Hizi mada mbili kubwa ndo tutadiscuss hapa, ya Kagame na walio wake. Chungu ya shetani haijawahi kuwa na mfuniko hata siku moja. Tunajua kitendo cha Red Tabara kupigana na kwa ngambo ya M23 na kuingia Uvira kwa M23 deja ni Red Tabara. Kwa hiyo ni menace kubwa wapi? Burundi. Na kama Burundi pia inasuasua kufungua frontier yake juu inajua M23 ilitoka Uvira, iliacha watu mule Muvira, y compris même ba Red Tabara. Juu sasa watafungua frontier baanze kupata access ya kuingia. Donc ni kitu kenye kiko clear. Inabidi kwanza kufanya ratissage moja ya nguvu ili tuwe na assurance kwamba je, hawataingia Burundi, wako deja mumilima hapa karibu karibu ya Mwe Plateau. Unaona? Haya, tuone na hivi. Hivi vitu viwili vikubwa ndo ambavyo mimi nitagusia. Uvira, tuanze na ile la Uvira kwanza. Alafu tutasikiza message moja. Uvira, ndugu zangu, sijui kwa nini watu tuna mashaka. Sijui kwa nini tuna mashaka. Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Ondoeni mashaka mioyoni mwenu. Vile ya Uvira, mji wa Uvira hautarudia kamu mu mikono ya magaidi wa M23. Hata wazalendo na FARDC wote watoke tu wenyewe pa Wakae pembeni. Uvira haitaingiliwa na M23. Vita inaisha. Bo, sijui kwa nini niko naongea hivi mara mingi, lakini still kwamba watu hawaelewi. Si kwa nini watu hawaelewi. Kwanza nimshukuru sana Honorable Claude Misare Mugomberwa, naye aliparticipe kwa ile National Breakfast Prayers ambayo inafanywa kule nchini Marekani na serikali ya Marekani. Bwana Claude Misare naye alikuwa ila nilipenda kwa sababu alimanifeste joie yake. Alionyesha furaha gisa aliingia Marekani kwanza, nafikiri ndo mara yake ya kwanza kuingia Marekani ya akawa anapiga selfie Misare ya yani ile kama kuwa na furaha ya kupitiliza donc kwamba jamani huku hapana hapana, ona wenzetu, ona wenzetu. Nafikiri hii itakuwa ni mfano wa yeye kuiga kwamba jamani, ona gisi wenzetu wanaishi, ona gisi wanajenga, ona usafi, ona mabarabara, ona nini. Ile kwa Misare saa anarudia atakuwa na argument za kupuse mu parlement. Alikuwa naye kule kwenye hiyo National Breakfast Prayer, na pia alituwakilisha watoto wa Uvira, tuseme hivyo, ni député wetu, kwa hiyo alituwakilisha vizuri sana. Big up sana monsieur le député, honorable député Claude Misare kwa kuweza kuwakilisha Uvira. Nashukuru sana kwa hilo bwana. Sasa turudie kwenye mada yetu kubwa. Lakini kabla sijazama pia kwenye mada kubwa ya kuna kitu nilikuwa nataka nikizungumzie. Lubumbashi raia wanalalamika Lubumbashi. Gouvernement ilitoa takwimu ya pesa za nani, pesa za kuweza kununua leseni driving license, anamaanisha permis de conduire, na walisema itakuwa iko ma 80 à $85. Lakini Lubumbashi, na kwa habari zenisikia zeniliambiwa na mtu ambaye yuko ndani kabisa, naye pia asha hangaika juu ya permis, komanda wa PCR ya Lubumbashi iko na commission mwile franga ya permis ya conduire. Permis ya conduire inatolewaga na Transcom. Transcom ndo watu wenye wanadili na mapermis de conduire, manini ya magari tusa kucheki vitu gani hivyo, plaque vitu gani, ni Transcom. Sasa PCR, komanda wa PCR outi wapi? Pona nini yo oza na kati? Komanda ya la police ya PCR ya Lubumbashi aza na commission na mbongo ya ba permis de conduire na Lubumbashi. Lelo permis ekomi $150 et au-delà, même $160 permis de conduire. Et alors gouvernement central eyebi ke permis moko baosomba yango na 80 à $85. Alors mbongo nyonso oyo ya yulu euti wapi, eokende wapi? Kuko komanda wa PCR iko ndani, kuko bosi wa Transcom naye iko ndani, kuko maire de la ville wa Lubumbashi naye iko nakula mwile franga ndani. Sasa finalement tunajiuliza les Congolais, nani mwenye aliwaroga? Eske amko mnaona gisi M23 iko inatutia tabani, bwana cheka, wanatudharau eh? Eske amko mnaona ama mko mnafanya hivyo pona kwa juu tu ya kusirikisha baraia wachukie serikali? Ona leo Goma gisi tunachekwa na M23, bumiradi mmoja bwa ovyo ovyo, bumiradi bwa ovyo bwenye hawezi kuwa inauguré hata na gouverneur mzima, ndio biko nda inauguration, wanasema seme wanafanya miradi moja ya ajabu sana, wakati hakuna projet ya 100 jours. Ile pesa kazi yenye ingefanya siku ni kazi ya maajabu sana. Kwa nini mnataka kutia watu roho juu? Permis de conduire iko mka $85 na hata hivyo ni nyingi tu sana. Nchi zinazotembea Matanzania, Makini, hautakuta permis iko mka $85. Permis inashinda hata nani bei ya passeport.
Permis inashinda passeport? Ah, hapana, hapana. Sikoyo wana nde problème ya Lubumbashi. PCR, chef ya PCR ya Lubumbashi, maire de la ville na bato mosusu babakisi prix ya permis de conduire au lieu ya 85 $ ekomi nano na 150, y compris même 160 $. Sikoyo ba autorité, il faut bolandela yango, bolandela makambo oyo. Bato ya Lubumbashi bazonyokwama, bazolela ba chauffeur, na hiyo ndo mwanzo ya kucréer ma désordre. Ule mtu aenda anunue permis akasema ah, sitajende yangu, atikali kaka sans permis. Wana nde bino bolingaka. Ah, bamiyibi. Mnatia hasira sana. Nchi inakuwa ni yenu. Ambasade ya Etats-Unis imetoka rasmi Rwanda, imeenda Kenya. Wananchi wote wa Marekani wanaambiwa wasiende Rwanda, watoke wote Rwanda. Rwanda inataka kuanguka. Utawala wa Kagame unataka kuanguka. Jana alikuwa na ambassadrice wa Portugal. Sijui kuna anazungumza kitu gani. We Etats-Unis na kutema. Unaenda kwa Portugal. Wewe unafanya nini? Ay. Wanasema hivi, les États-Unis évacuent leur ambassade vers Nairobi au Kenya et appellent leurs ressortissants à quitter le Rwanda et à ne pas s'y rendre. Ubalozi wa Marekani umefungwa Rwanda rasmi, umetoka na kuambia watu wake wasiende Rwanda. Katika mkutano ambao ulifanyika Kigali, ilikuwa ni juzi jana, yeah, nafikiri hivyo, yeah, kama sikosei. Wakati Mr. Skeleton iko na adresse Banyarwanda, alirudia tena hii neno aseme Wanyarwanda tujifunze sasa kuishi kwa kujitegemea sisi wenyewe, tusitegemee tena watu, juu watu wenye tulikuwa tunategemea ndo hawa leo wanatuangusha. Fatshi, hapana. Fatshi, ozwi mosala ya bato Fatshi, bato bakomi nde koangana, bakomi kolela. Bakomi kolela kaka na se. Yo nde mokolo mesa. Eh? Okomi kolela kaka na mesa moko na bakonzi ya mboka, ya monde. Bato lokola Donald Trump. Okomi kolela na bango. Ah, Fatshi, yo Fatshi, yo Fatshi beto, yo Fatshi. Mwana mobali oyo. Ah. En tout cas, bandeko na ngai, ngai naza na esengo mingi. Esengo na ngai, la joie oyo ngai naza na yango, eza komona ke mutu oyo abandaki ko faire souffrir biso ba Congolais, nde lelo akomi koloba na bato na ye ke il faut se prendre en charge. Il faut kaka mwanze kujua comment vous allez vivre sans dépendance. Donc il faut kodépendre te na bato misusu, parce que baoyo tobandaki kopesa bango confiance, lelo nde bakomi kotia biso na se. Confiance ilikuwa nini? Yo batindi yo okende koboma, okende koyiba, okende kosala boye boye, bango baomonana te, mais yo nde bato baomona. Sikoyo soki makambo ebalukali yo, ebaluki, bakosala nini? Bango kaka baza na nsima. Unaona, Fatshi alitumia akili ndefu sana. Fatshi amonaki ke non, avant toute chose, le président de la République, Félix, avait invité tous ses voisins, y compris même Kagame. Kagame akoti même na Congo na Kinshasa. Opposition egangaki, bato balobaki mingi, mais ye alobaki te, ngai naoluka nde kimia na ba voisin na ngai. Il faut tosolola, totie kaka mwa mécanisme ya gagnant-gagnant, vrai partenariat. Ba gagner, biso pe to gagner. Akende, akende, asionne, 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 mais bamosusu bandimaki, bandimaki. Lokola ba Tanzanien, ba Zambien, bamosusu wana, ba Congo Brazzavillois, bandimaki. Na Uganda pe andimaki. Mais Mr. Skeleton ye Lokola amikanisaka ke ye nde aza mobali ya mayele, ayaki na Kinshasa, mais agenda na ye kaka ezalaki koimpose président na biso mpo ye asala makambo oyo ye alingi. Mes chers frères, mes chers amis, bandeko na ngai, je vais vous dire une chose que Kagame avait dit hier, que soki biso tozalaki na Congo, si c'était que nous, on était en RDC, on allait être plus riche 100 fois na gisi tuko leo, mara mia matajiri tofauti na leo. If we were in Congo, we could be more than 100 times richer than we are today. That's mean we are not there. That's why we are like this. It's a liar. You are lying. Ça, c'est des mensonges pur et simple. Let me tell you this. Kama usingekuwa Mkongo, you could be more than 1000 times poor than you are today. Kama aungekuwa Mkongo, tu allais être plus pauvre, plus de 100 fois pauvre qu'aujourd'hui. Hey. Juu kama Rwanda haingekuwa Kongo, wangekuwa masikini wa kutupwa zaidi ya mara 100. Na hivyo nasema ke tungekuwa mara 100 matajiri kama tungekuwa Kongo, na msingekuwa, mngekuwa matajiri masikini mara 100 zaidi na gisi mko leo. Mnaprofite na ule maminerais wa Kongo. Unajua Mr. Skeleton, Congo ni vast. We have everything. Everything. Trump alisema a wonderful country, an extraordinary country, nchi ya maajabu. Sawa, ndani ya ardhi ya Lumumba, Kongo. So rais wa Marekani alionyesha kushirikiana vizuri sana na Kongo, na hivyo ubalozi wa Marekani umeondolewa Kigali na kupiga marufuku wa Marekani kutokwenda tena Kigali. Kama Kigali ilipata jina, ilipata kujulikana ni kwa sababu ya mali ambazo zilikuwa zinaibiwa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ile marufuku imepigwa sasa, kazi wanayo. Aya, tukiachana na hilo swala la Kagame, kwa sababu tayari amekwisha kupata pigo moja kubwa na itamfanya yeye aweze kupotea kabisa. Swala jingine ni hili swala la Red Tabara. Red Tabara wamesogea kabisa, wako milima ya chini, walikuwa muo plateau, washakuwa mumwae plateau. Walikimbia Minembwe, walikimbia Minembwe. Sino Minembwe iko encerclé. Yeah. Wakina mama wa Minembwe walitoa communique. Communique yao sasa nilisikiliza, wanazungumza mambo ya ajabu ajabu sana. Wanasema hawaitaki serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Serikali ya Felix ni serikali yenye iko inawaangamiza. Inashirikiana na Watanzania, inashirikiana na Warundi, inashirikiana na FDLR, inashirikiana na Wamaimai Wazalendo, wako wana wamaliza. Kwa hiyo wanataka Trump na jamii ya kimataifa ije iwasemee M23 ndo ikae Minembwe. TWIRWANEHO ndo wakae Minembwe, wadhibiti Minembwe juu biko nataka baba ondoe. Ah, sasa quel peuple? Vous, vous êtes quel peuple? Nyinyi mko watu gani? Eh? Na hata Trump naye ataona mko wapumbavu. Mko wajinga sana. Serikali en place ndio mnasema kwamba nyinyi hamuitaki itoke. Rebellion ndio ije ikae kwenye nyinyi mko. Eski mko na akili? Donc mko wa rebel. Tunaona hao wanawake ndio wale wenye walikuwa wanatembea na mabunduki mu Minembwe. Ushaona mwanamke gani wa Kifuliru iko na bunduki? PKM. Nani?
Au Kifuliru au Mkasai au nani, iko na PKM mwanamke, hautamuonaga. C'est rare des fois. Tu vois ça? Hautamuonaga, lakini sikia. Unaongea mainitile mapumbavu zimoja zenye nyinyi. Okay, tusongee sana juu yenu sababu dawa yenu iko karibuni. Yeah, hatuta discuss sana mambo yenu, mambo yenu iko karibuni. Mtajuta siku moja. Red Tabara wameshuka kabisa na wako pembezoni mwa plateau. Wameweka silaha zao nzito maeneo mbalimbali kwa upande wa Sange, Kabunambo, na gisi nisema jana kwamba sehemu zao zote zenye wameweka silaha zao nzito tunazijua zote zote zinaeleweka, na wamezinyoshea kuzilenga ngambo ya wapi? Ngambo ya Burundi, ikiwa na maana kwamba Red Tabara wanataka kuvamia Burundi. Na ulisikia Nangaa alisema kwamba tukiona ndege yoyote ile ina survoler kutoka Burundi ikiwa operation Congo ama drone, tuna cible direct Burundi. Unaona akili upumbavu wa Nangaa, wana cible Burundi. Donc sio ile Red Tabara iko déjà mu plaine. Red Tabara iko déjà mu plaine kutaka kuvamia Burundi. Kisha watasema kwamba kama tulipiga masilaha Burundi ni kwa sababu Burundi ndio ilituchokoza kutoa kupiga kule kuja huku kwa position zetu. Voilà, guerre régionale. Sasa hili haitakuwa juu une fois mkio zetu sisi tuko na ordre ya kutokuwapiga, mais tuko na force ya kuwapiga. Tumeambiwa tuache kupiga kwanza. Siwezi Trump alisema vita inaisha. Papa, ile haiko semblant. Attention na puissance kama ile. Kuwa na wakubwa ndio ujue mambo. Trump anapata kila kitu kenye alikuwa anatafuta Mkongo. Hapana ile ya kwenda uzuizi. Hebu nikuulize mfano. Kati ya mtu mwenye alikuwa anaenda kupata kitu mpaka auwe watu, damu zimwangike, pesa za damu, yeye peke anahisi kwamba iko na hatia kwa ile, alafu unavipata sasa kiwaziwazi kwa ushirikiano mzuri, unafaidika mara mbili yake we peke juu. Sawa, wako naiba vilikuwa vinaenda France, Alemanye, UK, Rwanda anapata kale asilimia kama ni 1% kama ni 2, vinaenda Qatar. Donc kwamba unakuta wanagawagawa sasa, hata pata chote. Lakini sasa hivi Marekani ndo sorry, sasa hivi Marekani ndo anapata chote, atakataje kufanya huo mkataba? Lazima ufanyike. Kwa hiyo ndio hivyo. Kuhusiana na swala la M23 kurudia Uvira, jamani, mi naona sasa watu ya, lakini ni jukumu langu kuwa nawarudisha, kuwa nawakumbusha M23 haitakujaga tena Uvira. Hiyo tu nionyeshe pale. M23 Uvira haitaingiaga tena. Siku M23 itasema tena irudie Uvira, si hapi, siwezi kulapa, lakini nini basi tushe pale, lakini M23 haitaingiaga tena Uvira, hilo msahau. Tukutane majira ya saa 9. Saa 9 kuna mambo mengine mengi ambayo nini nitakuletea. So bye bye.